Naam, mabibi na mabwana, leo niko na wazazi pamoja na walezi. Leo ndugu zangu, nahitaji kukujulisha mambo 10 ambayo ni muhimu kuyafata kwa walezi na kuyafahamu, hasa wazazi kwa mtoto. Wacha nikufahamishe. Jambo la kwanza, mkanye mtoto wako wa kike na wa kiume kuhusu kukubali kupakatwa pakatwa ovyo bila kujali ni nani anampakata, hata kama ni ndugu yake au mtu yoyote. Dunia imeisha. Kupakatwa sio kitendo kizuri kwa watoto, na ndio maana leo yamezuka madimbwi mbalimbali ya watu kubaka watoto, sababu hizo hizo za kumpakata mtoto hata kama ndugu yake. Hilo moja. Jambo la pili, usivue nguo mbele ya mtoto wako pindi akifikisha miaka 2 au zaidi. Kitendo hicho kitamfanya awe anavua nguo hovyo mbele za watu, kwani ataona ni jambo la kawaida kwa sababu mzazi kafanya. Jifunze kumuomba au kumwambia mtoto akupishe wakati wa kuvaa, kwani hata yeye atajifunza kuwa kiumbe mwenye haya pale ambapo atapotaka kuvua nguo au kuvuliwa mbele za watu. Jambo la tatu, ndugu mzazi na mlezi, usiruhusu mtoto wako kwa mtu yoyote amuite mwanao mchumba, mke wangu au mme wangu, kwani sasa hivi imezuka mtindo mbaya kwa mtoto mdogo anaitwa mchumba au mme wangu. Hii vitendo vina madhara makubwa sana kwa watoto, kwani mtu huyo humchukua mtoto advantage kwa kumuita hivyo ili kumkamilishia unyama wake kwa mtoto. Ndio maana leo ubakaji umekuwa mwingi na wa kupita kiasi. Ndugu mzazi au mlezi, kama mwanao au mtoto wako kila wakati anapenda kucheza na wenzake, hakikisha unamfuatilia na kujua wanacheza nini au wanacheza kitu gani, kwani dunia imeisha. Siku hizi hata watoto wanafundishana michezo michafu na wengine wanaambukizana maambukizi mabaya ya maradhi. Acha kujifanya uko bize, unatakiwa kujua mazingira anayochezea mwanao yako vipi. Jambo la tano, kama mwanao ameonyesha kutokupenda kwenda kwa mtu fulani, usimlazimishe. Pia chunguza kwa ukaribu ili kujua sababu kwa nini anakataa. Watoto ni malaika na huwa hawadanganyi. Mtu mbaya mtoto anamjua na mtu mzuri mtoto anamjua, hakikisha. Jambo la sita, ndugu yangu, fuatilia na hakikisha unapitisha kwanza mwenyewe movie yoyote kabla ya kuruhusu mwanao kuiangalia au kuitazama. Kuna mambo mengi sana mtoto hujifunza kutokana na movie anazoangalia, hivyo chunguza kila movie anayoangalia mwanao. Jambo la saba, ndugu yangu mfuatiliaji yangu, jambo la saba, ndugu yangu, mwanao anapofikisha umri wa miaka 3, anza kumfundisha jinsi ya kusafisha sehemu zake nyeti mwenyewe na muoneshe asiruhusu mtu yoyote kumshika sehemu hizo, kwani hivi ni viashiria na ubakaji umekuwa mwingi kupitia njia hizo. Jambo la nane, mfundishe mwanao thamani ya kuishi bila kufuata mkumbo. Asipende masuala ya kuigaiga. Watoto wengi wameharibika kwa kufuata mkumbo na kuiga kila anachokiona au anachofanya fulani. Jambo la tisa, ndugu mfuatiliaji, mwanao muangalie akilalamika kuhusu fulani, usikae kimya, fuatilia kwa ukaribu. Acha kupuuzia malalamiko ya mtoto wako. Narudia kusema, usijifanye kuwa uko busy wakati mtoto wako anapokuwa akikueleza vitu, basi tenga muda maalum kukaa na kupiga naye stori. Watoto wanakumbana na mambo mengi sana. Mzazi ukiwa mkali, watoto hawawezi kukwambia yanayowasibu na baadaye mtoto kuishia pabaya. Jambo la 10 na la mwisho, mpenzi mfuatiliaji wangu wa makala zangu, usipende kumrudisha mwanao kulala na house girl au house boy au mgeni yoyote wa jinsia yoyote tofauti na yeye. Huwezi jua tabia za watu wanayomtendea usiku mwanao. Naitwa Dr. Magumba, karibu katika Fikra Pevu na fikra nzuri za uzindushi, na kualika katika group langu la WhatsApp kwa kutuma neno niunge kwenda namba zinazoonekana hapo juu 0765 848500. Nitakuunga katika grupu zuri na utajifunza vitu vingi vya kuelimisha na kufundisha. Asante sana. See you at the top. Naam, mabibi na mabwana, leo niko na wazazi pamoja na walezi. Leo ndugu zangu, nahitaji kukujulisha mambo 10 ambayo ni muhimu kuyafata kwa walezi na kuyafahamu, hasa wazazi kwa mtoto. Wacha nikufahamishe jambo la kwanza, mkanye mtoto.